Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Ni mimi tena mtumishi wako Mchungaji EMMANUEL RAJABU. Niweze kukaribisha tuweze kutafakari maneno ya Mungu na kuomba kwa pamoja, na tuweze kuomba kabla tujaendelea zaidi. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupatia tuweze kutafakari maneno yako na kuzungumza na wewe. Naomba unibariki na ukumbariki na mpendwa msikilizaji na umpatie aliyo mahitaji yake sasa na mapenzi yako katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Leo tutatafakari kitabu cha Amosi sura ya pili na naiangalia haswa aya ya 4. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Yuda na kwa manne sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana, wala hawakuzishika amri zake, na maneno yao ya uongo yamewakosesha ambayo baba zao waliyafuata. Okay. Amosi kimsingi yeye alikuwa ni nabii mdogo na yeye alikuwa akiwa kule Yuda, moja ya falme hizi za katika Israeli, lakini yeye kimsingi ujumbe wake ulikuwa umebase sehemu zote mbili, yani alihubiri alihubiria majirani wa nchi ya kwa ujumla Israeli, lakini na Israeli yenyewe kwa maana ya Yuda. Na kwenye utangulizi huu unaweza ukasoma ukapata sura ya kwanza, nasema maneno ya Amosi alikuwa mmoja wa wachungaji wa Tekoa, maono aliyoyaona katika habari za Israeli siku za Uzia mfalme wa Yuda. Kwa hiyo alikuwa akihudumu kama nabii kule Yuda na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli, miaka miwili kabla ya tetemeko la nchi. Kwa hiyo kimsingi alikuwa anahubiri ujumbe wa maombolezo kutokana na majanga mbalimbali yalitokea na lakini yote ni kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uovu ambao taifa lilitenda na majirani walitenda, na kwa hivyo aliitwa kuweza kuhubiri pia ujumbe wa hukumu. Lakini hukumu ya Mungu sio hukumu ya kutisha. Hukumu ya Mungu nia yake haswa ni kutuokoa sisi. Yaani Mungu anapotuma wajumbe wake kuzungumza na sisi ni kutupa tahadhari kwamba tunayoyafanya yale maovu tuachane nayo, turudi kwa Mungu. Na nia na makusudi ya Mungu siku zote sio kutupoteza, ni kutuokoa tuweze kurudi katika tumrudie yeye, kwa maana tumwabudu yeye. Hicho ndicho ambacho Mungu ndio kusudi kabisa la utume, kusudi kabisa la Injili, watu wasiweze kupotea, watu warudi kwa Bwana, waweze kumwabudu katika roho na kweli, waweze kumtumikia siku zote za maisha yao. Hiyo ndio Injili. Sasa leo, somo la leo nasema kwamba kila unachokifanya kuna mahali umejifunza, na kwa kujifunza unajenga tabia. Yaani kuna mahali umejifunza, na tunajifunza kwa njia, unaweza unajifunza kwa wazazi. Wazazi ndio tunasema walezi wa kwanza. Wazazi wetu ndio walezi wa kwanza. Kwa hiyo wanaweza kutufundisha mambo mazuri ama pia wanaweza kutufundisha mambo mabaya. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza mambo mazuri kutoka kwa wazazi, lakini pia tunaweza tukajifunza mambo mabaya kutoka kwa wazazi. Kwa mfano wanasaikolojia na mambo ya kijamii wanasema ya kwamba tabia ya mwanadamu inaanzia tumboni mwa mama yake. Yaani mtoto anapo ndio maana hawa mama wanapokuwa wajawazito kuna vitu wanazuiwa wasivitumie, kwa mfano pombe, uvutaji wa sigara na vitu visivyofaa, hata na vyakula ambavyo sio sawa wanazuiwa wasivitumie. Na kuna mazingira ambayo Wanaambiwa kabisa waweze kuyaepuka. Kwa hiyo ukisoma hata Waamuzi 13 unaweza kuona kile kipindi Manoa jinsi ambavyo mke wake alivyopata ujauzito na alichoambiwa na malaika kwamba kuna vitu asiweze kumpatia mke wake kwa sababu alipokuwa mjamzito, maana atakayezaliwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni proved kwamba hizi tabia zetu kuna mahali tunajifunza, kuna vitu tunavifanya hapa hapa unavifanya ni kwa sababu ya malezi kule ulipotoka. Unaweza ukaona kwa mfano Daniel sura ya pili, sura ya kwanza na ya pili, utagundua baada ya kupewa vile vyakula walipojiunga na chuo, tuseme kabla ya kujiunga na chuo, ile list walivyoiona ya chakula wakasema ya kwamba hichi chakula hakitokani na desturi yetu, kwa hivyo tunaomba we mkuu wa chuo utubadilishie hichi chakula, maana hakitufai, kitatunajisi. Sababu ya hiyo yote ni kwa sababu ya malezi kina Danieli waliyapata kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo walijifunza kutoka kwa wazazi wao, na hivyo mazingira yoyote hayakuweza kuwabadilisha wao, na mtu yoyote hakuweza kubadilisha, ila wao waliamua kubadilisha mazingira yale na watu walioko pale katika Babeli. Kwa hivyo tunajifunza vitu vingi, kina Esther, kina Timotheo, kina nani, wote hawa walijifunza kutoka kwa wazazi. Unaweza kupata story hizi vizuri katika Biblia na ni scientific proof kwamba yoyote tunayoyafanya leo kuna mahali tumejifunza. Kuna mahali tumejifunza. Kwa hiyo walezi wa kwanza ni huwa ni wazazi, wa pili huwa ni ile jamii ambayo wanaweza kuwa ni ndugu, marafiki, babu, bibi, jamii inayotuzunguka na wanafunzi shuleni, shule za msingi kule ya na vitu na majirani, hao wote tunaweza tunajifunza huko, kuna mahali tunajifunza. Kwa leo kama unatenda mema, kuna mahali umejifunza. Yuko mtoto mmoja ama unatenda mabaya, kuna mahali umejifunza. Kuna mtoto mmoja, kijana mmoja ambaye tulisoma naye, nilikuwa nasoma Baraton, nilipewa taarifa. Yeye alikuwa akiamka asubuhi, yani kwao akiamka asubuhi, cha kwanza ni kunywa pombe. Yani pombe ni kama unakunywa maji. Mimi huwa nakunywa maji asubuhi kabla ya kula chochote. Nimejengea desturi ya kunywa maji asubuhi kabla ya kula kitu chochote na kunywa maji. Sasa wao maji yao ni pombe, na zipo jamii za namna hiyo. Sasa hata huyu kijana alipokuwa shule chuo alikuwa analewa sana. Sasa unaweza kuangalia na wataka wamfukuze chuo. Kile kilichotokea ni kwamba wakashauri kama nyumbani kwao kuko hivyo, hata mkimpeleka si atarudi vile vile, bora tu mumwache hapa. Kwa hiyo ushauri ni kwamba aliachwa pale aendelee na masomo yake, amalize, akimaliza aende nyumbani. Kwa hiyo kuna mahali tunajifunza, na kwenye masuala ya dini pia ni hivyo hivyo, kuna vitu tunajifunza. Kwa mfano kutunza amri 10 za Mungu ikiwemo na Sabato takatifu ya Mungu tunajifunza, na tunapojifunza hizi inatujengea tabia ama mwenendo wa Kikristo. Na hii inatokana na walimu wanaotufundisha, wanaotuelekeza katika kutunza hizi amri 10 za Mungu. Na wako ambao wengine wanatufundisha kinyume na amri 10 za Mungu. Wako wengine ambao wanatuambia hatupaswi kutunza Sabato ya siku ya Jumamosi, tunapaswa kutunza siku ya Jumapili. Wao ndo wanaamini ndio Sabato, wengine wanaamini Ijumaa, kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Na wako ambao wanatufundisha kwamba tuende kwa miungu, wako ambao wanaenda kwa miungu, wanaabudu miungu, yaani wanaabudu miungu, hiyo ni ndio kawaida yao, ndio nimekuwa ni desturi yao, na wanafundishwa na wanaamini hivyo. Lakini mwisho wa siku kama Wakristo tunaweza tukajifunza ya kwamba tunapaswa kufuata kilicho cha kweli.
Yaani tunapaswa kujifunza kilicho cha kweli, sio kuamini uongo, sio kuamini uongo. Maana kutunza Ijumaa ama Jumapili ama siku nyingine yote unayotafuta kinyume na Sabato ya Jumamosi, huko ni kuamini uongo. Ila ukweli ni kuitunza siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi, ambayo imeandikwa ndani ya amri 10 za Bwana, na ndiyo fundisho la kweli. Kwa hivyo hata mavazi, unavaa mavazi fulani, unajua kabisa vazi hili linapaswa kuvaliwa hapa, hili linapaswa kuvaliwa hapa, hili linapaswa kuvaliwa hapa. Lakini unapokwenda kinyume na utamaduni wa jamii fulani ama kinyume na neno la Mungu, tunajua kabisa umeamini ambacho sio sahihi. Kwa hivyo leo tunaona hapa aya ya pili, sura ya pili aya ya 4 inasema, haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Yuda, naam kwa manne sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wala hawakushika amri zake, na maneno yao ya uongo yamewakosesha ambayo baba zao waliyafuata. Kwa hiyo hawa watoto Yuda walijifunza kutoka kwa wazazi, wameinherit tabia, wameinherit uongo. Hata ukiona mtu ni muongo muongo tu, kuna mahali amejifunza, aidha kwa wazazi, aidha amejifunza kwa jamii inayomzunguka. Ukimwona mtu ni mbishi mbishi, ana hasira hasira, muongo muongo, mla rushwa, yaani kuna vitabia vya ajabu ajabu ambavyo ni vya uongo uongo, fitina, figisu. Hata kwenye mambo ya uongozi, ukiona mtu ana fitina fitina, ana figisu figisu, yani anapenda tu vitu vya ombea ombea, vitu vya ajabu ajabu, ujue ya kwamba kuna mahali amejifunza, kuna mahali amejifunza. Na ukiona mtu anasimamia kweli kabisa, kuna mahali amejifunza. Na hii nimesema inaanzia kwa wazazi, lakini pia ina jamii inayotuzunguka, wanaweza kaa ndugu, wanaweza kuwa ni marafiki, kule shule, shule za msingi, kule vyuo vikuu. Kuna mahali umejifunza huko hapo. Nilikuwa nimebahatika kuwa nauza vitabu kule Norway kwa miaka kadhaa. Nilikuwa naona wazazi wakichukua vitabu wakiwasomea watoto wao wale wadogo wadogo, wengine wakiwa wajawazito wanawasomea watoto wao. Na hili pia nimeliona kwa kanisa langu. Na katika nchi hii unaona watu wanapenda sana kusoma vitabu kwa sababu wamejifunza tabia ya kusoma vitabu. Na hata mimi pia nimejaribu kujifunza, nimeona kwamba kumbe ukiwa unasoma soma hivi inakusaidia, inakusaidia. Maana yangu ni nini hapa? Ya kwamba tunapaswa kujifunza mambo yaliyo mema, mambo yaliyo mazuri, mambo yaliyo ya kweli, mambo yaliyo ya haki, kutenda haki, mambo ambayo yamejaa upendo, amani, furaha. Badala ya kujifunza chuki, jifunze amani, jifunze upendo, eh? Badala ya kujifunza mambo yasiyofaa, uzinifu, uasherati, uchawi na ushirikina, fitina, uongo na uzushi na mengine, jifunze mambo yaliyo mema. Maana wewe ni Mkristo, uko hapo kwa ajili ya kutangaza fadhili za Bwana. Mungu amekuita umtangaze yeye. We have this globalization, utandawazi. Utandawazi huu una mambo mengi sana tunayo ambao wanadamu tunajifunza kutoka kwao na yanatujengea tabia. Huu utandawazi umetuharibu. Sasa unatuharibuje? Okay, yako mazuri lakini yako mabaya. Chukua yaliyo mazuri, yaache mabaya. Kuna walimu wengi wa dini siku hizi, wengi sana, wengi sana wanahubiri kwenye mitandao ya kijamii, social media. Hata mimi nipo huko pia, nipo huko kote na marafiki wengi wamekuwa wakibarikiwa. Sasa katika mafundisho yote ambayo anayafundisha, na kushauri chukua kile kilicho cha kweli, kilicho sahihi, eh? Kama hawaenendi na sheria ya Bwana hakuna asubuhi kwao. Chukua kilichojengwa katika roho ya unabii na Biblia, Biblia na roho ya unabii.
Chukua kile ambacho neno la Mungu inasema. Yale ambayo imekataza, wachana nayo. Tunza amri 10 za Mungu, ikiwemo na Sabato takatifu ya siku ya Jumamosi. Hiyo ndio siku ya ibada ambayo tunapaswa kumwabudu Bwana. Kwa hivyo basi, unapoifahamu hii kweli, ni heri kuacha marafiki, kuacha ndugu, lakini usimamie kweli ya Bwana. Heri marafiki wakuchukie, lakini usimamie kweli ya Bwana. Uwe na kweli ya Mungu. Mimi niliamua kuacha marafiki, niliamua kuacha ndugu na kadhalika, lakini kwa sababu tu nimeitafuta kweli na nimegundua ni kweli, maana nimeilinganisha huku na huku, nikaona kwamba hizi amri 10 za Mungu ndio hakika ni za kweli. Lakini pia hii sabato ya Mungu ambayo ndio siku ya Jumamosi ya kuabudu ndio sabato ya kweli, sio Ijumaa wala sio Jumapili, ni siku ya Jumamosi ndio sabato ya Bwana. Nimeamini hivyo maana imeandikwa katika amri 10 za Mungu, imeandikwa. Kwa hivyo nimeamini hivyo na nitaendelea kuamini hivyo, haijalishi itakuwaje. Kwa hiyo nimeamua kuichukua kweli. Chukua kweli, usichukue uongo. Utafika wakati utapaswa kusimama wewe mwenyewe tu na Mungu wako, kwa sababu wokovu ni wewe na Mungu, sio wewe na mwanadamu, baba ama mama ama mjomba ama shangazi ama nani. Wokovu ni wewe hapo na Mungu. Wokovu ni kwa ajili yako wewe mwenyewe ili uweze kuokolewa. Kwa hiyo unapaswa kusimama upande wa Mungu tu na si upande wa mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati itakubidi usimame hivyo. Kuwa tayari kuacha dhehebu lako, kuwa tayari kuacha marafiki, kuacha ndugu, kuacha nani, lakini mfuate Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndio ana kweli yote, anatutakasa kwa kweli yake, na kweli yake inatuweka huru kweli kweli. Kwa hivyo mpendwa rafiki, jamii inayokuzunguka, marafiki, walimu wa dini, wote hawa wasikilize, lakini chukua kilicho cha kweli, usichukue cha uongo. Usikariri uongo, usirithishwe uongo kutoka kwa wazazi, kutoka kwa marafiki, kutoka kwa nani. Rithishwa kweli, chukua kweli. Kuna mmoja aliniambia, mimi sitaki kubatizwa kwa sababu mimi nilibatizwa kwa ubatizo wa maji madogo na wazazi wangu walibatizwa ubatizo huo, kwa hiyo mimi nitabaki hivyo hivyo. Lakini hakuna ubatizo wa kunyunyizia maji katika Biblia. Ubatizo wa kweli ni kubatizwa kwa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa. Yeah. Sasa wewe utapotea kwa sababu umeamua kurithi uongo. Huyu anapotea kwa sababu ameamua kurithi uongo, tabia ya uongo, amejifunza uongo. Ubatizo wa maji madogo ni uongo, sio ubatizo wa Biblia. Lakini ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo wa Biblia. Ndio Yesu alibatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Jumapili na Ijumaa sio Sabato, ila Jumamosi ndio Sabato ya kweli ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo amua kuifuata kweli, amua kutunza amri 10 za Mungu. Na unapofanya hivyo, unapokea ujumbe huu, waambie na wengine, usikae nao kimya. Mimi kweli ni kwa sababu najua hii ni kweli ya Bwana, najaribu kwa kadri ya uongozo wa Bwana kila siku kuishia hii kweli kwa watu wote, juu ya amri 10 za Mungu na Sabato yake takatifu ambayo ni siku ya Jumamosi. Na mambo mengine mengi na share kwa watu dunia nzima kwa mtandao wangu wa kijamii, ili watu nao wapate habari njema za ufalme, wapate kweli, wasipate uongo. Kwa hivyo Bwana akusaidie wewe rafiki yangu uweze kuishika kweli, usishike uongo, usirisi uongo, usijifunze uongo. Rithi kweli, jifunze ukweli, kuwa na tabia ya ukweli, itangaze kweli na Bwana atakubariki. Basi Bwana akulinde, akutunze na akuangazie nuru ya uso wake na akupatie yaliyo mahitaji yake, mahitaji yako sasa na mapenzi yake. Tuweze kuomba.
Bwana, kushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu, naomba umlinde na kuweza kumtunza na kuweza kumsaidia aifuate kweli, na hiyo kweli iweze kuongoza siku zote za maisha yake, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.